Timu ya taifa ya mpira wa vikapu ya viti vya magurudumu imeimarisha mazoezi yake katika uwanja wa taifa wa Nyayo ili kuchagua kikosi kitakachowakilisha Kenya kwenye mashindano yajayo ya Bara Afrika yatakayoandaliwa nchini Tanzania. Mashindano hayo yataandaliwa kati ya tarehe 5 na tarehe 8 mwezi Mei mwaka huu na yamevutia timu kutoka Kenya, Ethiopia, Rwanda na Tanzania.
Akizungumza baada ya mazoezi ya leo, mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa vikapu wa viti vya magurudumu humo nchini Alfred Simiyu ameeleza kuwa Kenya itatuma kikosi thabiti wakilenga kutoa taji hilo mwaka huu. Simiyu pia aliwataka wachezaji wake kujituma vilivyo ili pia kuukuza mchezo huo humo nchini.
We are also preparing for these qualifiers. Well, immediately after team selection, we'll have a rest of a week, 1 week, then we'll come back for an intensive training because we are hoping to qualify both teams, men and ladies, for All Africa Games.
Maneno yake yaliungwa mkono na nahodha wa timu hiyo Caroline Wanjira aliyeeleza kuwa watajiandaa vilivyo ili kuweza kuandikisha matokeo bora watakapoelekea nchini Tanzania.
So we've been working on the defense and the offense and mostly the shootings because we played very well, but we were beaten because of the defense side. So most of the time we always come back and train on defense and shooting. We've done our best and yes, we expect to qualify and represent our country in All African Games.
Mashindano hayo yataandaliwa kati ya tarehe 5 na tarehe 8 mwezi Mei mwaka huu na yamevutia timu kutoka Kenya, Ethiopia, Rwanda na Tanzania.